The playlist.
Yes, you already know. We done told you leo tutakuwa na OCHU SHEGGY kwenye show like Baba the Playlist is here kuintroduce ngoma yake mpya for the very first time, kwa mara ya kwanza, Nisamehe Bure. Inakuwaje mzazi, uko poa?
Sana tu.
Uko fresh?
Yep.
Naona umeminya nini kinyamwezi barida tu, yeah?
Ah,
Kwanza congratulations sana, ngoma kali sana.
asante sana, asante sana.
The way ambavyo ina sound, kwanza fupi tu nini ya kinyamwezi. Unanipata duration yake dakika 2 na sekunde 30.
Yeah.
Video inavyoonekana and everything barida sana, sawa eh?
Asante sana.
Umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Inawezekana labda watu wengine hawapay attention au hawafahamu na nini, na wengine wanaweza kaanza kukufahamu hapa, lakini umekuwepo kwenye game kuanzia 2013 14 kule, long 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 time. Na sio tu mwimbaji, lakini pia wewe ni actor, muigizaji, na pia unatengeneza melodies kwa ile jinsi ambavyo ngoma zinavyo sound and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Unanipata? Movie gani ambazo tayari kwanza umesha act katika upande huo,
Sijacheza movie yoyote lakini nimewahi kufanya series ambayo moja haikufanikiwa kutoka kwa sababu director alikuwa ni George Tyson, naye ndo alikuwa ni mmiliki ya tuliifanya kwenye ubora mzuri sana, yani inaniuma mpaka kesho.
lakini una uwezo wa kuact? Ambaye alifariki, RIP bro.
Nyingine nilifanya kwa ilikuwa inaitwa High Heels.
High Heels
Kuna matatizo fulani yalitokea nisingependa ku nani, lakini niliachia katikati kwa sababu hakukuwa na mapatano mazuri ya malipo.
ilikuja kutoka hiyo, lakini oh yeah, hukufuatilia hata nini ambacho kilitokea,
I'm not sure. Yeah. Sidhani hata kama walitoa, nadhani kuna vitu vyangu vitakuwa walivi, kwa sababu kuna kesi inaendelea.
walivyoondoa. Oh, kuna kesi bado inaendelea. Ina maana hamkukaa sawa kwenye malipo au kwenye haki, copyright au ni nini?
Yeah. Yeah. It's all about money.
It's all about money, man.
Yeah.
It's all about money, always about money.
Yeah.
Kutokana na talent yako unaonekana wewe ni actor ambaye una vitu vingi sana na creative. Hata ukitazama hii video ina maana kuna dau kubwa fulani ambalo ulikuwa unatakiwa ulipwe, alafu washikaji kama wakawa wanataka kukupa dau dogo.
Yeah. Yeah. Unajua issue sio dau kubwa. Issue ni kwamba tukishapatana, mapatano ni mapatano tu, kwamba kama hata tukikubaliana 200, nipe 200 yangu, sio tena Kwa hiyo issue ilikuwa ni mapatano na sio kwamba ilikuwa pesa kubwa.
Tusizungurushane.
Yeah.
Okay. Katika hiyo situation kutokea, haikukukatisha tamaa kuendeleza hizo career zako na hizo hustle zako za kuwa actor, au uliendeleza harakati kutaka kufanya kazi na watu wengine ambao ni proper probably?
Nope, kwa sababu moja, kama ni changamoto huwa tunakutana nazo hata kwenye mziki, haimaanishi kama producer mmoja akikuzingua utaacha kufanya mziki.
Yeah.
Kwa hiyo niliona tu ni mtu fulani tulishindwana kufanya kazi mimi na yeye, wakija wengine tutafanya.
Yeah.
Yeah.
Lakini umeniambia katika upande wa series ndo ambayo inakuuma mpaka leo ni ile ambayo ilikuwa mfanye na director ambaye mlishafanya.
Yeah. George Tyson tulishafanya season 1 tulimaliza, tulikuwa
George Tyson ndo ambaye alidirect ile Girlfriend ile kina Mona Lisa kina AYGK, RIP bro.
yeah.
Oh yeah. Sawa, katika upande wa melodies, kuna melodies zozote zile ambazo umeshawahi kuwatungia wasanii wa Bongo Flava au kuna part yako ambayo umeshawahi kushiriki kuweza kutengeneza melodies? Kwa sababu nimeona ni actor, ni mtu ambaye unatengeneza melody lakini pia ni msanii katika package hizo.
Ni producer pia.
Producer pia.
Yeah.
Unanielewa?
Okay. Nashukuru kwanza kwa hili swali.
Yeah.
Mi kwanza nalia na wasanii wa Bongo Flava siku zote. Credit ni kitu muhimu sana. Mi sitokaa nikasema nimeandika wimbo fulani. Mi sijatengeneza tu melody. Kibongobongo ni ngumu sana kumtengenezea mtu melody. Wengi wanataka umwandikie mashairi na umpe na melody. Ndo wanavyokujaga hivyo.
Umpe mikato.
Yeah. Mimi sijawahi kusema eti nimemwandikia mtu mashairi alafu akapewe melody na mtu mwingine. Naandika nakupa na melody. Na mwingine unaenda studio watu wanagandamizia, unajua. Mwingine unamwimbia alafu ndo anakuja anaimba juu yako.
Huwa inaitwa frame ile.
Yeah. Lakini kama tulipatana mimi na wewe tu, amna mtu alijua hiyo kitu. Nategemea utatoa credit, sawa?
Put some respect.
Utoi credit. Sasa unanifanya ghost writer mzee, ulinilipa kiasi hicho. Ni kitu ambacho siwezi kusema nimewaandikia wangapi, kwa sababu kama wao wenyewe waliona watadhalilika wakisema, basi mimi nashukuru Mungu, waendelee kukaa kimya, lakini wasinifuate tena. Kwa sababu nilishatangaza kuwa siandiki tena kazi ya msanii yoyote mwingine zaidi ya mimi mwenyewe, ama la nione kutakuwa na makubaliano aidha ya kimikataba kwamba huwezi kunilipa sawa, basi hata credit iwe hivyo.
Kwa hiyo ina maana haujapata credit na kazi ni yako, katika mikataba na yenyewe inakuwaje? Copyright zinakuwa ni zako?
Niseme kitu kimoja,
Zile royalties, ile mirabaa pia inakuja kwako?
Uzuri wa hili jambo kwenye masuala ya mirabaha na nini na nini.
Yeah.
You're the only one ambaye umeulizia hiyo kitu.
Yes.
Sawa.
Exclusive right here kwenye the playlist.
Watu wengi hawafahamu hayo mambo. Hata artist wenyewe hawajui kuna masuala ya mirabaha na itakuja kututesa baadaye. Sasa hivi mtu atachukulia tu poa poa. Mimi sasa hivi huwezi ukanirekodia bure, umeniita kwenye studio yako eti turekodi, sawa?
Kishikaji tu.
Nitakwambia tuandikishane because najua itakuja kula kwangu siku moja.
Baadaye.
Issue za mirabaha huku bado hazijaanza kufanya kazi vizuri, ndo kwanza zinashughulikiwa. Zikikaa sawa tutatambuana vizuri. Yeah.
Okay, nataka unipe view yako. Inaonekana na ni picha ambayo ipo.
Yeah. Yeah.
Directors wa video ndo ambao wanapata value sana, wanalipwa hela nyingi. Producer ambaye anagonga mdundo, we ni producer pia, hapati hiyo value hiyo kwa msanii. Akishapiga tu ngoma nini, kama yule producer anasaulika. Pia inakuja hata kwa songwriters, waandishi pia wenyewe wanasaulika. Lakini director wa video ndashangaa kalipwa dola 15,000, dola 20,000, milioni 30, 40, 50, hiyo tunaizungumzia hapo. Ngoma studio milioni, milioni 2 na nini. Unafikiri ni kwa nini situation kama hiyo inaendelea?
Na tusiongopeane. Audio recording hizi ni nani tu, ni mambo ya kibiashara tu watu wanaongea. Hamna mtu, hamna Bongo Flava saizi anatoa milioni 1 2 kurekodi audio.
Haifiki hiyo.
Ah bana, tuongee tu ukweli.
Kwa hiyo ni hela ya luku tu ya studio.
Tusitake kuongopeana watu. Kuna zile ambazo inaweza ukamtoa mshikaji hela ya umeme au mkakubaliana kwamba bwana mimi nakupa 300,000, laki na nini na nini.
20,000 ya luku ya studio.
Kiukweli inawatesa, sawa? Kwa sababu pia kwa mfano kama mimi ni beatmaker, sawa? Mimi natengeneza tu beat, sawa? Sio sound engineer, sijui chochote kuhusiana na masuala ya vocal na nini na nini. Kwa hiyo mimi natengeneza beat na nini hivyo.
Na hizo melodies, hiyo mikato, hizo frame nini, njia zile.
Ehe. Hivyo. Kwa hiyo bado sioni kama kuna kutendwa haki kwa huku kwetu. Bado wale watu wanachukuliwa poa sana. Piga video unavyopiga mwanangu, kama ngoma ni mbovu, sawa, watu video kali, lakini ulivyoongea ni sahihi kabisa. Madirector wanapata mpunga mzuri, wanapata credit za kutosha, kwa sababu utake ustake ataandika tu jina lako, jina lake yeye baba.
Pale itaonekana.
Utaki aandike, mlipe vya kutosha, asiweke jina lake. Inawezekana pia.
Oh yeah.
Lakini huku kwetu kwenye upande wa audio bado ya watu wana
Bado. Unafikiri tatizo ni nini?
bado tuseme, kwa sababu tukisema game ni changa ni uongo.
Producers hawathamini.
Game imekuwa sana.
Game imesogea sana.
Yeah, lakini mi nasema pia wao wenyewe wanatakiwa kupush.
Yeah.
Watu wanatakiwa kupush saizi. Ni kama kwenye uandishi. Let's say mi saizi nimeshagoma. Siandiki nyimbo ya mtu yoyote yule. Sawa. Kwa nini sijawahi kula hela ya kumwandikia mtu? Nimeshaandika kazi mpaka watu wameenda wamekuwa kwenye nominated za
Zimeingia kwenye nominee.
aha.
Tuzo zipi hizo?
Lakini zipo za hapa, zipo za nje.
Ebane.
Lakini
OCHU SHEGGY amepeni hiyo ngoma. Yet no credit.
yeah.
Alafu unakuwa ghost writer. Ghost writer ni yule writer ambaye anapewa mkwanja wake alafu ananyamaza.
Ananyuti.
Anamute. Huyo ndo ghost writer.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unafanywa ghost writer. Ebane. How is that?
Niseme mwanzoni kuna watu walikuwa wana misuse talent yangu. Alafu unajua kipindi ambacho unaanza ukiwa msanii mdogo, artist mkubwa akikuapproach unaona ni nafasi.
Opportunity platform.
Ehe, kwa hiyo unahisi kama ukimwandikia na yeye akaenda kusema kwa uliandika wewe, yeye kwako wewe itakuwa ina nafasi kwa sababu hii ngoma ameandika fulani.
Waingereza wenyewe wana maneno yao yanaitwa win-win situation.
Lakini there is no win-win situation Bongo. Anapiga ngoma yake kimya kimya, uliandika wewe na Melody Studio ulimsimamia, lakini yeye kimya.
Anakula nomination.
Na kuna mwingine nimewahi kaa siku ambayo anaenda kutoa wimbo wake, ndo kwa mara ya kwanza aliulizwa, na namwangalia kwenye TV interview, anaulizwa umewahi kuandikiwa wimbo? Anakuambia no, hata siku moja. Na huo wimbo nimeandika kuanzia intro mpaka outro.
Ebana. Na zile mikato, zile melodies na nini?
Kila tena huyo ndo aligandamizia, niliimba mimi akaimba juu yangu mpaka sehemu ambazo mimi nilimeza mate wakati na rekodi, naye alimeza.
Zika vocal naye akameza nani sasa huyo?
Then anakwambia je.
Nani sasa huyo ambaye alimeza hadi mate kama OCHU SHEGGY alivyopita? Ah, ni mzuka kwa sababu tunataka ku set the record straight, tunataka kushape game.
No, naomba nimweke
Kwa hiyo umekubali kuwa ghost writer.
kwa huyu, acha niwe ghostwriter. Kwa sababu gani?
Umekubali kuwa ghost writer.
Mtu ameshatengeneza jina lake, akisema yeye nitashukuru, asiposema Niliposema katengeneza jina lake nisingependa nilivuruge kwa siku moja.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unategemea at least appreciation ili ukitajwa na wewe uweze kufahamika, uweze kutengeneza connection na nini utoke, lakini haikutokea.
Yeah.
Kitendo hiko baada ya hapo kilivyotokea, wewe unasema mnajuana na huyo jamaa na nini na nini. Ulimvutia labda waya au kumtext hata SMS kumwambia bro what's up, inakuwaje na nini? Au uliamua kumute tu tena?
Acha nikuulize kitu. Wakati mtu anakuuliza umewahi kuandikiwa, alafu huo wimbo unautoa wakati huo unaujua kabisa ameandika mtu fulani, jibu unalolitoa moyoni mwako, unajua Fidi ametoa ngoma inaitwa Ndimi Mbili, ina maana kabisa yani jibu liloko moyoni mwako ni tofauti na unalolitoa mbele za watu. Mimi sina haja ya kukuvutia waya, unajua umenikosea, lakini okay, haina noma, utakuja tu, na sitegemei pia ukija uniombe msamaha, ila pia sitokaa kufanya kazi yako bure. Mimi sitakupigia kuniambia nimekukosea, kukuambia, lakini ukija nitakuchana kwamba sifanyi kazi na wewe ya, kwa sababu hukunilipa, hukutoa credit, hukuonyesha umeheshimu nilichokufanyia.
Face to face. Yeah.
Yeah.
Ilikupa somo hiyo.
Ilinifunza na haikufanyika mara moja, imefanyika mara nyingi, lakini ndio maana nikasema watu wameni misuse sana.
Sana kwa muda mrefu sana.
Ila
Ndio maana nasema you've been kwenye game for so long.
yeah.
Yeah.
Lakini nimeshakuwa, kuna vitu fulani naviweka sawa mwenyewe, na kama utafata utataka hii sehemu Ochu atahusika hapa kwenye either maandishi, melody au nini, tutaongea vizuri, kwa sababu saizi sina tena.
Mtakaa sawa.
Asante, asante.
Aya, kwa hiyo kwa mfano sasa hivi msanii, swali fulani hivi la kichokozi, akitaka mkae umtengenezee ngoma, umtengenezee melodies, uandike ngoma na nini, utachaji shilingi ngapi ili mwisho wa siku kusiwe kuna hizo mitikasi za kuzinguana?
Yeah.
Mfano haraka haraka tu, like how much utachaji kutaka kuendana na value yako?
Ni msanii mkubwa wa kiasi gani?
Msanii ambaye anataka mfanye kazi, whoever.
Hili ni swali nimekuuliza kwamba siulizi, okay, niseme nitaangalia ukubwa wa huyo artist, sawa. Haiwezekani artist msanii wa watu kaja ni underground, sawa. Tunafahamu wote bwana, game inapoanza lazima utumike mno, hainaga hela, ni unatoa tu hela, sawa. Lakini msanii ni mkubwa, unajua kabisa anapiga show huyu kila siku, alafu nitamtengeneza tu kwamba nitaangalia na wimbo wenyewe una ugumu kiasi gani, utanifanya mimi niende deep kiuandishi kiasi gani, then tutaongea kama ni milioni 1, 2, 3.
Ana uwezo wa kuingiza pesa nyingi. Oh yeah?
Ila underground mwingine unamwangalia unamuona yuko talented, ni mwimbaji ana sauti nzuri sana, ana miss mashairi mazuri tu, unaweza ukamwandikia tu.
Ni barida tu.
Yeah.
The playlist.